Hiki tunachokifanya hapa iwe ni onyo na fundisho kwa wanakijiji wote na wale wanaoenda kinyume na amri zetu na wanaotaka kutupindua sisi.
Amri ilishawekwa. Wanawake wanaoana kwa wanawake na wanaume wanaoana kwa wanaume. Sio hivi. Maiti, fukia hawa.
Hivi shoga yangu, unazielewa hizi sherehe zilizowekwa na mabibi?
Yaani sizielewi kabisa. Inawezekanaje ndoa za jinsia moja? Wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hivyo nadhani tutazalianaje?
Maana sisi tumeumbwa kwa ajili ya kujaza.
Midomo yenu itawaponza.
Malogo, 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 Malogo.
Nani aliyekuruhusu kubeba mimba?
Hapana mabibi, naomba mnisamehe. Niliteleza tu kwa bahati mbaya. Sijakusudia jamani, naomba mnisamehe.
Haina haja kujitetea.
Malogo, haipaswi kuwa muoga. Nilizania utachelewa, ila umefika katika muda sahihi sana. Twende ukajionee watu wako, asili yako, jinsi inavyopata shida ndani ya kijiji cha mabibi.
Mabibi?
Adhabu yako ni kifo tu. Maiti, peleke sehemu husika.
Mabibi ndio kina nani hao?
Nifuate.
Namuonea huruma huyu mwanamke. Sijui atapewa adhabu gani na mabibi.
Haina haja hata kujiuliza. Kama sio kumuua mtoto, basi mama na mtoto wote watakufa.
Hii ni nafasi yako ya mwisho. Sema aliyokupa mimba.
Bado unaleta ukaidi.
Mzee, mbona dada amesimama pale? Unaweza kuniambia anafanya nini?
Ile ni maiti.
Maiti?
Shh. Utastua Matu.
Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye macho ambiwi ona, ila yanayoyaona. Bora niwe kipofu, maana aibu ninaona mimi. Dua yako kwingekuwa inampata mwewe, ningeomba mabaya yenu awarudie, ili muone machungu mnayoyafanya, ila mwisho wa ubaya aibu, wahenga wa kukosea, Mungu ndo atakaye waadhibu hapa hapa duniani. Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye macho ambiwi ona, ila yanayoyaona. Bora niwe kipofu, maana aibu ninaona mimi. Dua yako kwingekuwa inampata mwewe, ningeomba mabaya yenu awarudie, ili muone machungu mnayoyafanya, ila mwisho wa ubaya.
Mgala, haipasi kulia kama maamuzi yalishatolewa tayari. Kwa nini ukiuke amri za mabibi na wakati unajua mabibi walishasema wanaume waone kwa wanaume na wanawake waone kwa wanawake?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sisi ni binadamu na tunastahili tupate haki zetu zote za msingi.
Mnapoenda ni heri msiende, maana mnafuata vifo vyenu. Rudini mlipotoka.
Ina maana maiti inaongea?
Na ndio maana nahitaji uwe mkakamavu ili uweze kukikomboa hiki kijiji pamoja na maiti ambazo zinatumika kinyume na akili zao. Tuendelee na safari kwa sababu bado hatujafika.
Na ninaamini ipo siku tutapata haki zetu zote za msingi. Tusi uliotukanwa kwa mara ya pili halibadilishi maana ya tusi la kwanza.
Wahenga wakukosea, Mungu ndo atakayewaadhibu hapa hapa duniani. Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye macho ambiwi ona, ila yanayoyaona, bora niwe kipofu, maana aibu ninaona mimi. Dua yako kwingekuwa inampata mwewe, ningeomba mabaya yenu awarudie, ili muone machungu mnayoyafanya. Ila mwisho wa ubaya aibu, wahenga wa kukosea, Mungu ndo ataka.